Nne anakubali kufungwa mara tatu mfululizo wakati wote wamefanya usajili msimu huu, lakini ukiangalia uzoefu wa Fadlu, uzoefu na kocha wao ambaye ni mwigizaji ni vitu tofauti, lakini mwisho wa siku tunakuja kufungwa goli moja na Yanga Afrika tena. Inauma, inauma, Lakini nikiangalia mpira ulivyochezwa, huu mpira Simba tumeumiliki, lakini bado Fadlu ana matatizo.
Inauma.
Tuseme tu kweli maana kuna nafasi ambazo kuna wachezaji hesabu zake azifanya ziko sawa.
tena,
Tayari Simba tumeshapoteza mchezo, anamtoa Mgariba Mpanzu, anamuingiza mtu mwingine ambaye anaeleweki. Kuna wachezaji tayari wameshachoka hapa, tumeona Kivake Kibu Denis akachensia wa, lakini sababu hizo hazifanyi. Selemani Mwalimu tunamfahamu ni miongoni mwa wachezaji bora sana, lakini leo hii Selemani Mwalimu anakuja kumtoa Dese Mukwala ambaye alionyesha bado ana energy ya kutosha kule mbele, alikuwa anawasumbua beki muda wote wakati wote. Baada ya kumwongezea energy nyingine, akaenda kutoa energy, akaingiza energy.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati ulipokuwa ukiendelea kuzungumza hapa, hayo mafataki ya ndani unapokuwa unayasikia, unajisikiaje ndani ya moyo wako?
Mimi sijayasikia. Kama wewe umeyasikia sijui. Naomba mwandishi wa habari usinipandishe vitu ambavyo haviko sawa. Haya mafataki umeyasikia wewe. Mimi nazungumza juu ya mchezo uliotokea. Nazungumza maumivu ambayo niliyopata. Sijajua mtaani kwangu itakuwaje. Sawa, lakini Fadlu ifike pahala Fadlu aangalie kikosi namna kupanga.
Moja kwa moja unamlaumu nani?
Na mlaumu kocha Fadlu cha kwanza kwa sababu za msingi. Alikuwa na sababu ya Nabi Kamara kuanza namba 3. Alikuwa na sababu ya msingi zaidi ya Mlingo kukaa namba 3 na Nabi Kamara kukaa namba 8. Alikuwa hana sababu ya au natakiwa kaa hesabu ni hizo.
Lakini mlimsifia sana siku ya Simba Day.
Tulimsifia nani?
Nabi Kamara.
Tulimsifia Nabi Kamara na nakwambia hakupaswa kukaa namba 3. Simba Day Nabi Kamara kama nakumbuka vizuri alikuwa amekaa namba ngapi? Namba 8. Na amecheza mpira mkubwa sana. Hata leo umeona baada ya kukaa namba 8, angalia dimba lilivyotulia. Maana yake nini? Fadlu katika upangaji wa kikosi hapa kuna changamoto. Lakini tukienda kule mbele tunaangalia bado wachezaji wetu kama Kibu Denis. Kibu Denis anakosa goli la wazi. Kwa sababu gani? Mpaka leo Kibu Denis misimu inaenda bado hana utulivu katika swala la finishing. Simba leo tusingefunga. Tumefunga kwa sababu ya uzembe. Kwanza uzembe kabisa wa kocha, wa pili uzembe wa wachezaji. Wameshindwa kutumia nafasi. Nafasi takriban 5 za wazi. Sawa, Kibu Denis amekosa nafasi moja. Lakini pia tukimwangalia ndugu yetu ambaye Kapombe amekosa nafasi. Kuna mtu kaingia tena Maema kukosa nafasi. Yaani katika nafasi ya umaliziaji sisi Simba bado tuna changamoto sana.
Malaika mara sita mfululizo itoshe kusema ya kwamba hivi sasa Yanga ameinulia mikono na basi tena hamuiwezi.
Nasema hivi, atakayenichukia nichukie. Sisi Simba kwa Yanga Afrika sasa hivi hakuna mwana Simba yote ambaye anaweza kunyanyua kwapa na kusema eti Simba tungeweza tukapishana Yanga Afrika. Ni uongo.
Inatosha tena.
Narudia kusema hivi, yeyote wa Simba atakayechukia nichukie. Sisi Simba hatuna uwezo wowote ule wa kushindana na kupishana na Yanga Afrika kwa sababu za msingi. Kama yupo niambie.
Hakuna, yupo.
Sawa, kwa sababu za msingi. Kwa sababu za msingi. Ngoja.
Ngoja ajibu,
Tumecheza ngoja. Ndani ya mechi 6. Misimu mingapi? Misimu hili, huu msimu wa 3. Uongo uongo. Sawa. Kocha aliyotoka alifukuzwa, alifungwa. Amekuja Fadlu mwaka jana. Mechi zote kapigwa, hata saa hajatoa.
Mechi 4 mfululizo.
Na msimu umeanza na pia anakubali kupigwa tena. Sasa sisi Simba tutasingizia kusema nini? Kamati ya ufundi. Wewe uketi kufundi watu. Tunasema hivi kwamba Simba inatosha, Yanga shikamoo. Na unajua kusema Simba inatosha, Yanga shikamoo. Mtani tumemkubali.
Kwa hiyo unaona Yanga umewazidi wapi hasa Simba?
Ngoja, umesikia? Umesikia? Kwamba kufungwa haikatazwi. Nchi, umesikia? Ngoja, nchi ni Simba na Yanga. Unaweza ukachukua makombe yote, lakini usipomfunga Simba Yanga, usipomfunga Simba bado thamani hakuna. Hao wote wanaongea hata huko mtaani, kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye vijiwe vya draft, hatuongei kwa sababu tunafungwa kila siku.
Bwana, kwa kumalizia, nadhani Young Africans walikuwa bora wapi haswa wakaweza kuwazidi nyie hii leo na wamefanikiwa kuondoka na alama 3?
Na Yanga Afrika leo ubora wao mkubwa zaidi ulikuwa kwenye swala la utulivu wa finishing basi. Hawana issue nyingine.
Yaani kwenye utulivu wa finishing ndio Yanga ametuwini, na ndio maana imetupelekea kwamba amepata goli moja, nafasi kama zile zile Simba tumezipata. Sawa. Kwa hiyo sasa tunasema Yanga Afrika utulivu wake wa wachezaji wake, aina ya wachezaji wake, sisi huo umefanya maendeleo. Simba tumeshindwa kuwa watulivu.
Bwana, inatosha sasa kusema ya kwamba Young Africans ni bora zaidi kuliko Simba Sports Club.
Sahihi kabisa. Yanga Afrika ni bora. Hata ngoja atakaye kataa hapa aseme kwa nini basi kama bora kwenye nini?